Aliponya wale vipofu, na kwako atakutendea. Ukikubali kufungua moyo, ataingia kwako, utakuwa salama. Jehova ni mwema, anatenda maajabu. Yeye ni yule yule jana, leo na hata milele. Anaendelea piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Sema amen, amen, amen. Sema amen. Sema tena amen. Hebu punga mkono kwa Yesu namna hii. Haleluya.
Amen.
Ninampenda Yesu, yeye ni mwenye huruma. Anasema nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Mtu akiingia kwangu nitamtoa mzigo wa dhambi, nitamtoa mzigo wa magonjwa, nitamtoa mzigo wa utasa. Yesu anatuaga hata utasa mwanangu, anatuaga hata uwete, anatuaga hata ufukara. Kama walikudharau, walikuona ufai, akiingilia Yesu unaanza kung'ara, unaanza kupendeza. Kufara na kasuti, hatukustahili kufara na kasuti. Yesu ametupendezesha, tunatembea kifua mbele mikononi mwa Jehova. Mungu ametupendelea. Njoo nawe kwa Yesu, atakupa uzima, atakupa afya, atakupa nguvu ya kutembea kifua mbele katikati ya maadui. Maadui watapiga saruti, wapende wasipende, lazima wapige saruti, maana aliye ndani yako ni komando wa vita. Yeye ndio anayepigana. Mimi nanyamaza kimya, napiga magoti kwake, alafu anapigana mwenyewe. Sijawahi pigana mimi, anapigana Jehova. Hata wakiandana, hata wakikusanyana, hata wakiandamana, wanakutana na huyo aliyenikaa ndani yangu na mimi niko ndani yake. Anaitwa Mwokozi, anaitwa Mfalme, anaitwa Jehova. Ni huyo huyo aliyehubiriwa miaka ile, na sasa ninamhubiri. Kama aliponya siku ile, na hapa ataponya. Dawa ni kufungua mlango.
Sawa.
Linga karuru karibu mwaka mwaka. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Shetani amekupiga mpaka umepigika na mwendo umebadilisha. Ulikuwa unatembea vizuri, sasa unatembea utafikiri unataka uanguke. Shetani amekupiga umarike, unatembea utafikiri mara unakwenda wapi? Anakwenda sokoni, hapo unapokwenda. Maana shetani amekutandika. Ukiingia kwa Yesu atakutengeneza mpaka mwendo utakuwa sawa. Ananyosha Yesu. Yesu ni randa, ananyosha Yesu. Akikuranda unakuwa sawa, unaanza kutembea kama wengine. Hivi unatembea ueleweki, na mke wako anatamani kukukimbia, maana umechakaa, umeharibika. Wenzako ndio kwanza utafikiri nimeoa jana. Wenzako ndio kwanza utafikiri nimeoa jana. My sweet, my baby. Yuko wapi mke wangu? Njoo. Njoo my baby. Nilikuchagua mwenyewe. Nikatoka mpaka Inyara. Nikatoka hapa mpaka Inyara. Kipindi hicho tunakaa Igarako pale. Nikasema mama, mimi hapa sijaona. Nataka nipande milima. We mwana wewe nati ha unengovuka kuroro. Tukubabona aba mukini step na mguu mmoja anafanya vile sema wao vinaona wenyewe, mimi wa kwangu yuko kule juu. Simfahamu wala yeye anifahamu. Nikafika pale, sio ambaye mnafahamiana ndio mnapeleka habari kwa wazee. Mimi sikumfahamu kabisa, hata sura nilikuwa sijui. Nikasema naenda. Nilipofika pale nilipomwona nikakuta moyo wangu tu umegonga nke. Hey! Naye akajikuta pale pale moyo umegonga nke. Nilimuona hata kama si. Maana nikakuta ananiangalia mara mbili mbili. Ah, unaniangalia, ndio mimi nimekuja. Unaniangalia. Njoo nisi. Nikamwambia mama, my sweet, mimi kwako nyanga nyanga. Akaelewa. Akaona maneno yamemwingia, akasema basi na mimi nyanga nyanga. Haleluya. Sasa tuko mwaka wa 11, kila siku naona ni mpya. My baby, my sweet, nenda kakae bwana. Nenda kakae. Mungu akubariki. Na nakuombea hakuna kufa. Kuna Biblia imesema mpaka kifo kitutenganishe. Mimi lile neno naliweka pembeni, kwa sababu hakuna anayependa kutangulia. Mimi akisema nife nitapita njia ya mkato, nitapita, kwa sababu hakuna anayependa kutangulia. Labda niulize swali, kuna mtu anayependa kutangulia? Wanasema kifo kiwatenganishe, basi atangulie nani? Anyoshe mkono atakayetangulia. Hakuna anayependa. Kwa hiyo ni kuomba sana ili Mungu atutetee. Bwana, vita sio vyetu, ni vya Bwana. Wanaopigana na sisi Anagusa mboni ya Jehova. Na wewe ukiingia ndani ya Yesu atakulinda, atalinda na familia yako. Mke wako atakuwa anakuona my sweet kila siku, hata kama unatembea hivi, kwa sababu Yesu yuko ndani yako, atakuona ndio wewe mwenyewe. Haleluya, haleluya.
Amen.
Tuendelee tuishie baba, tuendelee tuishie baba. Mungu wa mbinguni awabariki. Tuna kongamano lingine saa 2, mama, saa 2 eh? Saa 2 tutakuwa humo ndani, tunakukaribisha katika jina la Bwana. Saa hizi naomba ukapike chakula, ukampikie huyo my baby wako, my sweet, ukamwandalie vizuri, hata kama hajaokoka aokoke kwa maandalizi yako, haje hapa. Haleluya. Yule mwanamke alipopata tabu kwa muda mrefu, Yesu akawa anapita na makutano kwa nyuma. Na jioni ya leo Yesu anapita. Huyu ninamtangaza mwenye huruma mwe. Yesu